Bwana na mtazamaji, katika matangazo ya moja kwa moja kupitia Costa TV, kile ambacho umekikosa katika maeneo mengine utakipata hapa hapa kupitia Costa TV. Leo tunakuwa na exclusive ya nguvu kabisa tukiwa na mchezaji mashuhuri aliyewahi kuwika katika ardhi ya Tanzania, Amri Said. Alifanya makubwa sana pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sasa ni kocha. Kwa hiyo kupitia Costa TV tumekuletea moja kwa moja katika channel yako bora kabisa uweze kumsikiliza na kumtizama. Tutachambua soka, tutaitizama Young Africans, lakini vile vile pia tutatizama wekundu wa Msimbazi Simba. Mzee vipi?
Safi sana bwana.
Mambo yakoje bwana?
Ah, salama kabisa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio bwana, leo vitu tumebahatika bwana, sisi ndio tumepata bahati sana bwana kupata
Asa kabisa, asante sana. Mimi nipo nikasema ngoja leo nitembelee Costa TV hapo.
Ndio.
Kwa hiyo tuko wote, nafikiri tutapeana habari za hapa na pale ambazo zinazojiri na zilizojiri kipindi chake.
Asante basi mtazamaji, kaa nasi bega kwa bega, wanasema mguu kwa mguu, uweze kupata matangazo moja kwa moja. Tunatulia kwenye siti uweze kufuatilia show ya nguvu kabisa. Ndio, asante sana.
Asante sana, tupo wote.
Asante sana. Asante sana mtazamaji kupitia Costa TV, wewe ambaye unafuatilia matangazo moja kwa moja. Mimi ni Generator, tunakuwa na exclusive ya nguvu kabisa leo na Amri Saidi, mchezaji ambaye alifanya makubwa sana katika taifa la Tanzania. Nchi kadhaa wa kadhaa wanamjua namna ambavyo alikuwa na ubora mkubwa, akipewa nafasi basi anaifanyia kazi kweli kweli. Lakini sasa hivi mara baada ya miaka pia kwenda, yupo katika nafasi ya kushauri vilabu, lakini vile vile kama kuna timu inataka kumtumia katika nafasi ya ukocha yupo tayari kabisa kutumikia. Hivi karibuni chupu chupu awape ubingwa KVZ kule visiwani Zanzibar mara baada ya kuhitimisha katika ligi hiyo kwa nafasi ya pili na kufanya vizuri sana, kufunga magoli ya kutosha tu. Sasa tumemtafuta kupitia Costa TV mzee wetu huyu kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Young Africans na CBE. Moja kwa moja ni kupeleke kwake pana umsikie kitu gani anakizungumza. Karibu sana mzee. Mambo yakoje?
Asante, safi tu, vipi?
Uko fiti kabisa?
Nashukuru Mungu.
Ni muda kidogo umepita, tulizungumza siku kadhaa kwa simu, lakini leo tukasema bwana, wewe mzee wetu, kwa heshima yako tukutafute tuzungumze mawili matatu, watu waweze kufahamu Yanga na mchezo wake mkubwa kabisa dhidi ya CBE.
Asante sana.
Unafikiri Yanga inaweza kupata matokeo leo ama tusubiri tuone lolote linaweza likawatokea?
Mimi nasema kwanza mpira ni dakika 90. Mpira ni dakika 90 na pamoja na kwamba Yanga amefanyikiwa, amepata goli katika mechi yake ya kwanza, hiyo kidogo imemweka vizuri kwa sababu tayari ana goli moja, inaweza kaseweka kama mbili wakati mwingine, lakini katika mchezo unaofuata hapa lolote linaweza likatokea kwa sababu anacheza nyumbani na wale watakuja kwa tahadhari kubwa, watakuja pia kwa kuona kwamba kwanza wanatafuta lile goli ambao wao wamefunga. Kwa hiyo Yanga pamoja na kwamba wanatafuta matokeo, lakini pia wawe waangalifu katika mchezo huu. Wasipokuwa waangalifu inaweza ikawagharimu, lakini inategemea na kocha Gamondi anaingia na mipango yake ipi, ameipangaje, anapanga vipi kuona kwamba anaisogeza tena mbele Yanga kwenye hatua hizi za mashindano.
Sawa, umewatizama CBE katika mchezo wa kwanza, pamoja wamekuwa nyumbani lakini wamepoteza. Unafikiri kitu gani ambacho kilipelekea wapoteze? Hawajaifahamu Yanga ama Yanga wamekuwa bora zaidi na ndio maana waliwaadhibu CBE kule kule nyumbani kwao?
Wanaweza kawa wamewaona Yanga kwa hiyo kupitia michezo ya ambayo Yanga wamecheza kupitia video na nini, lakini pia wao wenyewe ukiangalia CBE kwa ukubwa wao na ukubwa waliokuwa nao Yanga, Yanga wamewacha. Kwa hiyo wanaweza wameenda kucheza mechi ile kwa tahadhari, lakini pamoja na kwamba walikuwa wanataka kupata matokeo, lakini bado unaona kabisa kwamba kuna vitu fulani vya kiufundi wamezidiwa, na ndio maana unakuta hata Yanga matokeo waliyopata pamoja na kwamba sio makubwa, lakini walitengeneza nafasi nyingi za kufunga hawakuweza kufanyikiwa. Lakini zile ni nafasi katika mpira, unapotengeneza nafasi nyingi basi unaweza ukafunga moja, ukitengeneza nafasi tano unaweza ukafunga moja au mbili, ukitengeneza saba unaweza ukafunga tatu. Kwa hiyo wamekosa nafasi nyingi, wamepata nafasi moja. Kwa hiyo kutokana na nafasi ambazo wamezitengeneza Yanga, ina maana wameonyesha kwamba kuna ubora kuliko hata wale CBE. Kwa hiyo CBE ni timu ambayo iko chini, imefungwa goli moja, lakini kwa sababu ni mpira unaweza ukakuta mpira unabadilika, lakini Yanga nafikiri wana nafasi kubwa ya kupata matokeo katika mchezo wa leo kuliko CBE.
Wewe ni kocha kwa sasa unajua kimbinu kocha anatakiwa acheze vipi ama aiwezeshe timu yake kwa namna gani kuweza kupata matokeo. Unamshauri vipi ama Gamondi aingieje leo kuweza kupata matokeo dhidi ya CBE?
Yanga wanajua sasa hivi wachezaji wake wako katika level nzuri. Mwalimu anachokifanya yeye kuhakikisha tu kwamba labda anaweza kaanza na safu yake ya ushambuliaji ambayo itaongozwa na Dube, lakini pia ana wachezaji ambao katikati ni wa viungo wazuri ambao wanapeleka kina Aucho wanapeleka mashambulizi na wanapiga pasi za Yanga.
Kina Aucho. Mudathiri haya bas pale. Ndio.
Mudathiri anaweza kupiga pasi vizuri, yule Aziz Ki anapiga pasi vizuri, kina Maxi pamoja na yule Duke sijui Duke, pasi zao ambazo za penetration zile za kupenyeza ndizo zinazomsaidia Dube, kwa sababu Dube mara nyingi anakimbia kwenye mikimbio yake moja kwa moja anaelekeza kwenye kushambulia ya hatari.
Kina Maxi. Duke Abuye. Mikimbio ya hatari.
Kwa hiyo wapiga pasi wa Yanga wako vizuri, kama wale ile timu ya Ethiopia kama watamiliki zile njia, wale wapiga pasi watakuwa wamefanyikiwa kwenye mechi ya leo, lakini kama watawaacha wale wapate nafasi ya kumiliki mpira na kupenyeza hizo pasi, kwao itakuwa hatari zaidi, tena hatari kubwa sana. Lakini pia Yanga wanatumia sana wing fullback zao zote mbili ndio zinakuwa kama winga, lakini hiyo kwa mchezo wa leo itawasumbua wale nani, kwa sababu kama hawajui kuzuia hayo mashimo ambayo Yanga wanayatumia kutumia kwa yule fullback wao wa kushoto na huyu fullback wa kulia, ambayo kule kushoto wanamtumia yule jamaa anaitwa huyu mrefu Shadrack nani sijui Boka, Boka pamoja na Yao Yao.
Boka. Ya Ukwasi.
Yao Yao kwa wao wanacheza kama wing back ambao ndio wanatumika kupeleka ile. Kwa hiyo mimi nasema wale ile timu ya PCB sijui CBE kama itataka kuhakikisha kidogo inawasumbua Yanga wasiachie yale mashimo, kwa sababu hayo mashimo Yanga wanayatumia sana kwa pembeni, lakini plani yao B nyingine ni kutumia wachezaji wa viungo ambao katikati ni kina Azizi, Maxi, Aucho, Pacome, Duke kupenyeza mipira katikati, kupeleka mipira kwa yule Dube ambaye Dube akipata nafasi mbili lazima moja anaweza katumia.
CB. Pacome.
Kwa hiyo mechi ya Yanga viungo vyake viko vizuri na mwalimu, hiyo ndio nguvu yake na ndio silaha yake katika mchezo wa leo.
Katika mchezo wa kwanza tumeshuhudia CBE wakifanya makosa mengi sana. Yaani watu wengi wakapeleka lawama sana kwa Prince Dube kutokana na nafasi zile ambazo alikuwa akizipata na amezikosa. Unafikiri CBE watafanya makosa kama yale ama pengine mchezo wa leo watakuwa wametambua kwamba tulifanya makosa nyumbani, sasa leo tujiimarishe kwa namna gani?
Mimi nasema kwanza wanaweza karekebisha, lakini pia wanaweza kazidisha makosa kwa sababu mcheza kwao hutunza, na Yanga watakuwa wengi na wana hamasa ya kushinda na watataka washinde kwa sababu wanajua kesho sisi Simba kesho wanacheza, najua wanafahamu kabisa kwamba mnyama anaweza kapata matokeo na atapata matokeo, Mungu atasaidia inshallah. Kwa hiyo na wao wanataka waanze kushinda. Kwa hiyo wale wanavyokuja kucheza mechi ya leo waangalie, kwa sababu kwanza washabiki wengi watakuwa upande wa Yanga. Kwa hiyo watakutana kwanza na mtihani mkubwa sana.
Vibe lile.
Watakutana na mtihani mkubwa sana washabiki. Kwa hiyo mara nyingi mashabiki kelele wanavyonini, kwanza mchezaji asiyekuwa na uzoefu anavunjika moyo. Pili, wale wachezaji ambao bado hawajakuwa na uwezo wa kujiamini wanatetemeka zaidi. Kwa hiyo wanapokuwa wanazidisha kama hivi makosa watafanya, wanaweza kukuta wanawatengenezea Yanga nafasi nyingi za kuwafunga. Na nafasi sio kila siku mtu anakosa. Kuna siku anakosa, kuna siku anapata. Juzi kakosa, leo anaweza akapata. Kwa hiyo bado nawapa nafasi kubwa kikosi cha kocha Miguel Gamondi kuendelea kupata matokeo kwenye mchezo wa leo.
Yanga alipita Nabi, yeah, moja ya makocha bora kabisa pale Jangwani, lakini hivi sasa tunavyozungumza katika nafasi ya ukocha yupo Gamondi.
Ndio.
Kwako kama kocha, unafikiri hawa wanatofautiana vipi kimbinu?
Nabi na Gamondi wako vizuri, lakini wana tofautiana. Unajua Yanga ya nani ya Nabi walikuwa anacheza vizuri, lakini Nabi alikuwa wakati mwingine anapenda kutumia winga za pembeni kutembea kwenda kutafuta matokeo, lakini walikuwa wako advance zaidi kwenye pass technique, ni wako vizuri zaidi kwenye mambo ya upigaji wa pasi, na katika ulinzi hakuwa mzuri sana, tofauti na Gamondi.
Nabi. Gamondi ambaye kwa sasa watu wanasema kuna kasi.
Ana kasi, analinda vizuri na timu yake inakwenda, na wanacheza mpira, wakipoteza mpira wananyang'anya mpira muda ule ule wananyang'anya mpira, wachezaji wote wanataka mpira, lakini pia hata fitness yao inazidi kwenda juu na wako juu vizuri. Na mimi pia nikiwaangalia wakati mwingine naweza nikasema hawa Yanga kwa mazoezi waliokuwa wameyafanya hapa nyuma, inawezekana miili yao bado haijaachia, kwa sababu nawaona wanacheza, lakini kama mwili unataka, lakini akili inataka, lakini mwili kama kwa uzito.
Kuna kama kauzito.
Lakini nasema kama watakaa vizuri zaidi watakuwa vizuri, kwa sababu naona kadri ya muda unavyokwenda hawashuki chini, wanazidi kwenda juu, na hata mechi zao zile ngumu wanazopata matokeo wanapata kwenye zile dakika za 70, Kwenda mbele kwenye 90, kwa sababu ule ni uimara na wanazidi kwenda mbele, wanaanza na 0 wanakwenda kumalizia 100 kila siku.
Mbele.
Kwa hiyo mimi nasema timu kidogo ya Gamondi iko strong, ina nguvu zaidi na ameibadilisha zaidi na ana kinini. Mimi nasema Gamondi akikaa Gamondi na Nabi, mimi nampa Gamondi kidogo, yuko vizuri.
Okay. Yuko vizuri. Yanga ina mchezaji kama Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka ambaye alifanya makubwa sana akiwepo na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini sasa hivi yuko upande wa pili wa Jangwani. Unafikiri muunganiko wa Chama, Pacome, Max na pale mbele aidha akaanza na Prince Dube ama Jean Otos Baleke ambaye naye pia aliwahi kupita Simba, inatoa taswira gani kwa CBE kwa wachezaji kama hawa ambao kwa sasa wanatajwa wana quality kubwa kwelikweli?
Chama ni mchezaji mzuri na yani mchezaji mzuri na bado ni mchezaji yuko kwenye kiwango kizuri, pamoja na kwamba amecheza muda mrefu, lakini kwa mtu wa mpira lazima umheshimu Chama na lazima uheshimu mchango wake. Chama ni mchezaji mzuri na anapokuwa anakutana na wachezaji kama hao wazuri, kitu ambacho sasa hivi anachokitafuta mwalimu, unaona anataka atafute tu combination nzuri ya Chama na wale wachezaji wake. Ndio maana anamtumia kwenye nafasi hii anacheza na hawa, siku nyingine anamtumia kwenye nafasi hii anacheza na hawa, kwa sababu ana Aziz Ki, ana Pacome na yeye mwenyewe Chama kaingia na Mudathiri, kwa hiyo anatengeneza na yule Duke, au na wachezaji wote wazuri na hawawezi kucheza wote. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kutengeneza shape ya wale watu watatu kutengeneza kitu ambacho kitakuwa bora zaidi. Lakini nasema Yanga kwa kumpata Chama wameongeza mtu kwenye timu yao ambaye atawasaidia kwenye mashindano haya makubwa ya kimataifa.
Hivi kama striker anavyokosa kosa nafasi kama Prince Dube vile, nyinyi makocha mnasemaje? Anakuwa na mchecheto, anakuwa na pressure, ama ubora wake unakuwa umepungua? Manake tunaona mpaka wachambuzi sasa wameshainuka wanasema bwana Prince Dube tayari jana tumeona clip kwa mitandao ya kijamii yeye na goli anakosa, wanasema bwana ni striker wa kawaida. Wewe unafikiri kwa nini striker anakosa vile na Dube ni striker wa namna gani?
Dube ni mchezaji mzuri, lakini kwenye mpira vitu kama hivyo vipo, kwa sababu hii unaona anakosa wewe kwa sababu umeenda kwenye mechi. Mimi kwenye mazoezi wachezaji huwa wanakosa kabisa mazoezi, nafasi kama ile anakosa kabisa kwenye mazoezi.
Okay.
Sasa sisi makocha kwa sababu tushaona, tushazoea kuona anakosa kwenye mazoezi, tunaona ni kawaida. Lakini wewe ambaye hauji kwenye mazoezi unasubiri mechi inapigwa pasi, watu wamejaa, alafu ile pasi unamuona mtu anakimbia pale, anaenda anaipiga, inapaa juu, unaanza kusema ah, yule kakosa goli la kawaida kabisa kwenye goli. Na nini, kumbe vile vitu ukikaa ukirudisha nyuma unakumbuka kwenye mazoezi siku fulani alikosa hii. Kwenye mazoezi siku fulani alikosa, lakini unamrekebisha kwa sababu mazoezini. Kwenye mechi unajaribu kumwambia tuendelea kutulia, jaribu kutulia uone. Na yeye mwenyewe kwa sababu ni mshambuliaji mzuri, akipata nafasi mbili lazima atakupa kitu. Kwa hiyo kukosa kwa mshambuliaji sio kama eti amekuisha mshambuliaji uwezo, hapana. Bado ni bora. Na kuto kufunga kwa mchezaji kwenye mechi moja mbili sio kama mchezaji ameisha, hamna. Mchezaji bado bora, nafasi tu hajaipatia. Na au inaweza ikaja nafasi nyingine labda ni ya diving sasa, tofauti na ya mwanzo. Kwa hiyo ana ubora wake hauishi kwa kukosa goli siku moja.
Kutoa Yanga mchezo katika Tanzania bara alafu wakaupeleka kule visiwani Zanzibar, hawezi wakapoteza, kwa sababu tungetamani ama watu wengi wangetamani kuiona Yanga ikicheza zaidi kwa Mkapa, kwa sababu ile ya mikimbio wameshaizoea, ama kule Chamazi Complex wamezoea Yanga kucheza kuliko kule visiwani Zanzibar. Hauoni kwamba pengine hiyo CBE wanaweza akatumia kama advantage, wanasema nyinyi mmekuja bara huku visiwani, sisi wenyewe pia tunawafumua huko huko. Wewe unaonaje hiyo
Hiyo haiwezi kusumbua sana kwa sababu Zanzibar uwanja ni mzuri, alafu hata hali ya hewa ya Zanzibar itawasumbua Wahabeshi kwa sababu Zanzibar kuna joto fulani linapiga la kutoka baharini pale.
kiuwanja?
Kwa hiyo kwa Yanga kwa wachezaji hawana shida kwa sababu wanacheza mara kwa mara pale na wamekaa muda mrefu pia wako pale, na pia hata hivyo uwanja ni mzuri, hamasa itakuwa kubwa. Watu wa Zanzibar pia wataona kitu kizuri kwa Yanga, na nafikiri Yanga ameenda kucheza kule tayari ashajipanga kabisa katika ule uwanja, kila kitu amejipanga. Ameona huku atoke aende kule akaweke mipango yake vizuri ili aweze kushinda. Kwa hiyo kucheza kushinda hiyo mechi. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachomsumbua kuhusu nje ya uwanja, katika mambo ya uwanja au mazingira, wao wenyewe wanajua kila kitu wameshaweka sawa. Ila mimi naamini kabisa kwamba kwa ugeni wa uwanja Yanga huwezi kuwasumbua, labda nani, labda hawa Ethiopia, hali ya pale jiografia ile itawasumbua.
CBE.
Kwa sababu ile joto la pale kidogo kwao naona litawasumbua zaidi, kwa sababu kwao kulikuwa kuna baridi sana.
Tukiwa tunahitimisha mazungumzo yetu, mtazamaji wa Costa TV, kumbuka mechi hii ni leo punde tu Utaweza kushuhudia mtanange kati ya Young Africans na CBE kule visiwani Zanzibar. Unawashauri nini Yanga katika mchezo wa leo? Manake kuna mashabiki tayari wao wana matokeo yao. Yaani wanaingia wanasema bwana, sisi tulishapata matokeo kule na huu leo lazima tumfunge. Wewe una ushauri gani kwa mashabiki lakini pia kwa Yanga ili kuweza kupata matokeo leo?
Mimi nasema washabiki wafahamu kwamba kwenye mpira lolote linaweza likatokea, japokuwa wana nafasi ya kupata matokeo, wasiyachukulie moja kwa moja wakaenda na matokeo kwamba wanaenda kushinda. Wasubiri dakika 90 iishe na timu itakapokuwa imecheza watakachokipata, kama watakuwa wameshinda, kwa sababu maandalizi kila kitu mwalimu kashafanya, anataka kwenda kushinda na wachezaji wako vizuri na viongozi wameungana nao. Kwa hiyo dakika 90 zitakapoisha, kama watakuwa wamepata matokeo ya aina yoyote, wao wayakubali, wasitupe lawama kwa kocha, wasitupe lawama kwa nani, kwa sababu mpira una matokeo matatu, lakini haya mawili ndio watu wanayataka sana sana. Kushinda, umekosa sana draw kuliko kufungwa. Kwa hiyo wakubaliane na matokeo na waende kule wao kikubwa zaidi wakasupport, wakashabikie timu yao, wakashangilie, wasiende kuwa uwanjani wakawa makocha wanasubiri mchezaji afanye kosa wao waanze kukosoa. Waende wakashabikie, wawe na ule uteja wa kushangilia timu. Kwa hiyo hamasa, kelele zitakapokuwa nyingi ndani ya uwanja zinampa mchezaji nguvu na zinamchanganya mchezaji ambaye ni adui wa ile mchezaji wa adui anakuwa, yani yule adui wa ile timu nyingine anachanganyikiwa, anapagawa.
Anachanganyika, anapagawa.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo washabiki wa Yanga wanatakiwa wawe navyo, na hata Simba sisi kesho inabidi tuwe navyo hivyo vitu.
Ndio. Basi tukushukuru sana mzee wetu.
Asante sana, nashukuru sana bwana Costa TV.
Kupitia Costa TV tumekuwa na Amri Saidi. Neno moja la mwisho kwamba unawaambiaje mashabiki wa Yanga wasio na matokeo?
Wasiende na matokeo yao, kwa sababu mpira una dakika 90 na una matokeo matatu. Kwa hiyo wakubaliane na matokeo yoyote yatakayotokea katika mchezo wa kesho.
Utaendelea kumpata katika mitandao mbalimbali mzee wetu kocha ambaye amefanya vitu vikubwa sana katika ardhi ya Tanzania. Tunasema kwa sasa yupo kama ana mapumziko fulani, lakini anafanya mazoezi. Kwa hiyo timu ambazo zitakuwa zinamtizama zinahitaji huduma yake, mzee sunge nani namba zako pia au
Sawa, namba yangu
hebu namba zake bwana. Hizi sasa zile namba ambazo unaweza akatafutwa katika nafasi ya ukocha, vilabu mbalimbali vikazungumza naye, piga moja kwa moja, zungumza naye Amri Saidi. Ndio.
Asante sana, mimi nashukuru bwana. Mimi napatikana kwenye nambari ya Tigo 0659 99 79 79.
0659 99 79 79. Rudia tena hapo.
0659 99 79 79.
Ndio. Bye bye mpaka wakati mwingine panapo majaliwa. Ndio, hii ni Costa TV.
Asante sana.
Asante sana.